Katika mkutano uliowakutanisha wazee wa makanisa wakiambatana na wachungaji wao uliofanyika Kwembe jijini Dar es Salaam, ulikuwa na dhumuni la kutoa taarifa za maendeleo ya Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC. Katika mkutano huo, wazee wa makanisa na wachungaji walifurahishwa na maendeleo ya ujenzi wa ofisi, huku wakitaka kumalizika kwa ujenzi huo kwa ghorofa 5.
Kwa jina naitwa Mchungaji Amon January Sikazwe, ni mwenyekiti wa jimbo la SEC. Tumekuwa na kikao kizuri ambacho tumekaa kwa pamoja kuangalia na kupitia taarifa zetu za kazi ya Mungu katika jimbo letu. Lakini jambo la pekee lilikuwa ni kuhusu jengo letu la ofisi. Kama tulivyosema mwanzoni ya kwamba tutajenga ghorofa 5. Tukiwa na wazee kujadili kwa pamoja kwamba je, tunasemaje juu ya hili jambo. Kwa umoja wa wazee wamesema tusonge mbele mpaka tufikishe ghorofa 5. Nasi tukasema ni vyema, maana ikiwa jambo linalozungumzwa kwa pamoja na kwa moyo mmoja na kwa upendo, hilo lafaa mbele za Bwana. Na hivyo sasa tunaendelea, tutakuwa na miradi mingine ambayo pia tumekumbushana na wazee wa kanisa, kama mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari hapa Kongowe Kati, ambapo ni karibu na shule ya Kapsi. Lakini pia kule kusini pale Masasi tunatafuta uwanja ili tupate na uwanja kwa ajili ya shule. Lakini pia tumezungumza habari ya ujenzi wa hospitali. Ile hospitali ambayo ilikuwa ijengwe Temeke, sasa tumeamua pamoja kwamba ijengwe kule Mtwara. Na tumekubaliana na tunaenda kuweka mipango vizuri, kwa sababu tumekubaliana ya kwamba basi tupeleke mipango mapema kwa makanisa yetu ili na wao waiwekee kwenye budget ili mwakani tuanze kutembea vizuri. Kwa hivyo ninachotaka kukuambia ndugu msikilizaji na mtazamaji, ninakualika jiunge pamoja na wanaseki wote kwa ajili ya maendeleo ya kazi ya Bwana katika jimbo letu.
Kwa majina naitwa Mchungaji Mganga Mang'ara Mango, mchungaji wa Mbezi Luis katika jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania. Binafsi nimevutiwa na kikao hiki kutokana na mjadala ambao ulivyokuwa mjadala mzuri, lakini pia kutokana na ajenda ambazo tulikuwa nazo. Tulikuwa na ajenda, tumepokea taarifa ya maendeleo ya kazi ya Bwana, na kwa kweli tunamshukuru Mungu katika maeneo mbalimbali au idara mbalimbali mambo yanaenda vizuri. Lakini pia tumefurahi ya kwamba tumekuja tukafanya kikao katika jengo hili la ofisi za makao makuu hapa jimboni SEC. Tumeona maendeleo ni mazuri. Sasa mafundi wanaendelea katika ghorofa ya 3, na Mungu ni mwema, tunatumaini mpaka mwaka kesho tutakuwa tuna finish au tuko katika finishing kwa ghorofa ile ya mwisho ya 5. Bwana azidi kuisaidia kazi yake katika jimbo hili.
Nilikuja mara ya kwanza kabisa wakati tu imemwagwa tu floor ya kwanza, lakini nimeona maendeleo makubwa sana kufikia sasa nilipokuja katika tarehe ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 10. Kuna maendeleo makubwa sana ambayo yamefanyika katika conference yetu hii. Kwa kweli viongozi wetu wanafanya kazi vizuri. Fedha ambazo zinatoka katika makanisa yetu zimetumika vizuri, na mimi ninawaombea kwamba waendelee mpaka tutakapokamilisha jengo letu la floor 5.
Kwa upande wake, Mchungaji Kennedy Warumbe, katibu mkuu wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, amesema wamepokea mawazo ya wazee wa kanisa na wapo tayari kuyafanyia kazi, huku akiwapongeza kuhudhuria kikao hicho.
Imekuwa ni kawaida yetu tangia tulipoanza mradi wa ujenzi wa ofisi, tumeona wazee wa kanisa ni sehemu ya mradi huu. Mara kwa mara tumekutana nao, tunawapatia feedback mahali tulipotoka na tunapofikia. Kwa hiyo wazee wa kanisa wakishirikishwa katika maendeleo ya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu inakwenda kwa ufanisi, maana wao ndio stakeholders, wao ndio tunakuta kabisa kwenye majani kabisa, wanakutana na washiriki moja kwa moja. Kwa hiyo tumepokea mawazo yao, tumepokea ushauri wao, pale ambao yale ambao wametushauri tunayafanyia kazi. Mungu awabariki sana wazee waliokuja pamoja na wachungaji.
Nikiripoti kutokea Kwembe jijini Dar es Salaam, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel.
Tanzania.